Mjomba, mimi hali yangu kama unavyoiona mjomba, mkono wangu huu sasa hivi haufanyi kazi yoyote. Bora hata ningekuaga mzima, ningesema nikafanya kazi zangu za ujenzi nikupatie hiyo pesa ya ada. Lakini sasa mjomba, hapa kila nikiwaza, ndio maana umenikuta hapa, sielewi nifanyeje upate ada.
Mjomba, wala usijali. Mimi mwenyewe najua kama ungekuwa mzima ungenilipia hela ada, kwa sababu umenisomesha tangu mdogo. Leo hii haiwezi kukushinda hela ada, ila kutokana na matatizo uliyopata ndio imeshindikana. Ila usijali, mimi nitapambana, nitafanya kazi, nitapata hela ada.
Unajua mjomba, penye hapo wanasemaga mjomba ni mama. Hasa mimi kama mama yako nimeshindwa kabisa kukuhudumia mjomba. Yaani ningeweza kufanya kila ninachoweza kukupatia hiyo pesa ya ada, lakini sasa roho inaniuma kweli mjomba. Penye hapa nimekaa roho inaniuma.
Mimi nitatafuta kazi, nitaenda hata kufanya kazi za ndani, kufua, mama ntilie, kazi yoyote itakayokuja mbele yangu nitakayoona inafaa, mimi nitafanya ili nipate pesa.
Sawa mjomba, sawa, lakini kuwa makini mjomba, kwa sababu unajua hii dunia inazunguruka kukulu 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 kukulu, na mambo ni mengi duniani huku mjomba. Wewe ni kabinti kazuri, sasa dunia itakuangalia kwa jicho baya. Kwa hiyo kuwa makini mjomba wangu kwenye kutafuta kwako. Kumbuka, mkumbuke Mungu, muombe Mungu, kuwa binti mwema.
Usijali mjomba.
Haya mjomba, basi penye hapa humo ndani hamna hata vitunga kidogo unikorogee kauji, maana njaa inaniuma.
Unga ulibaki kidogo. Pia nahisi kuna mchele. Wacha nikakupikie wali.
Sawa sawa mjomba.
Sawa.
Dada samahani, nilikuwa namuulizia Suzi.
We nani kwani?
Usitaki kujua mimi ni nani. Mimi nina shida na Suzi.
Suzi ndo nani? Kwanza mimi Suzi simfahamu.
Naomba nisikilize kwa makini. Nimekuja hapa kiustaarabu tu, wala si kwa shari. Lakini ukihitaji uone upande wangu wa pili, nitakuonyesha. Naomba nifahamu Suzi nimemkuta ama sijamkuta.
Kusema kweli Suzi namfahamu, ila kwa sasa hayupo. Tokea jana alipopata mteja hajarudi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo labda uje baadaye, ila sasa hivi hayupo.
Basi sawa, mimi sitaondoka mpaka atakaporudi.
Basi sawa, ila ndo hivyo.
Ili dangulo, jamani dangulo, dangulo la mtaa, ili dangulo na wala na stara, wanazaula kama jalala. Oh, dangulo la mtaa, iyo, dangulo la mtaa, oh, dangulo la mtaa, dangulo.
Baby, unajua kiukweli nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitokushukuru kwa hatua uliofikia ya kukubali kuwa na mimi. Kiukweli hilo swala linanipa faraja sana, na mpaka dakika hii na enjoy uwepo wako. Kikubwa zaidi ni kuahidi tu takupenda, Nitakujali, nitakuthamini, nitakupa chochote unachokitaka ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Lakini kubwa kuliko, nitahakikisha inshallah Mungu akipenda, unakuwa mke wangu halali wa ndoa. Yaani nakuoa.
Ni sawa tu, yani ni sawa utanioa, lakini si unajua tumekubaliana nini?
Ya, nakumbuka tulivyokubaliana.
Kwa hiyo unatakiwa kwanza ujitahidi kufanya yani jitihada zako ili mimi niongeze mapenzi kwako. Si unajua mimi nafanya hivi vitu kwa sababu ya kazi tu. Yani kwa sababu ya pesa. So unatakiwa uongeze juhudi ili mimi nifanye jitihada za kukubali kitu ambacho nakihitaji.
Kuhusiana na hilo swala, nikutoe wasiwasi tu. Nitajitahidi na hautopata shida. Nitatekeleza ninachokitaka. As long as wewe ni kama malkia kwangu mimi sasa hivi.
Basi sawa.
Sikia mrembo, gharama zako zinaendaje?
Na kondomu 10,000 bila kondomu 20,000.
Oh, una gharama rahisi sana, lakini kwa pesa nilokuwa nayo mfukoni itabidi tu niende na kondom.
Kwani una shilingi ngapi?
Ndio kama nilivyokuambia, mimi nina 10,000 tu, kwa hiyo nitaenda hivyo hivyo na kondom, japo hayakuwa malengo yangu, ila itabidi tu iwe hivyo.
Naomba nikuulize swali. Wewe unaweza kula chungwa na maganda yake?
Kiukweli siwezi, lakini sasa kwa pesa nilokuwa nayo itabidi tu nile, hata kama machungu.
Acha ushamba, changamkia fursa ndio hii. Ongezea hela hapo, twende kavu kavu.
Hapana, mi sina pesa nyingine tena. Alafu ukizingatia, unajua Marekani sasa hivi wamejitoa na WHO, kwa hiyo itabidi tu tutumie kondom.
Sikiliza, basi ongezea 5,000.
Kiukweli 5,000 sina, ila hapa nina 3,000 tu.
Sikia, ongezea buku basi.
Basi haina namna, itabidi tu nifanye hivyo kwa sababu nahitaji.
Hayo ndo mambo. Twende tukakiwashe.
Ulisema kuna kitu unataka kuniambia. Ni kitu gani?
Afu nilikuwa nimeshasahau mwenzako kama kuna kitu nataka nikwambie. Ni hivi, hapa kambi kuna siri nzito ambayo inaendelea chini kwa chini, sisi wengine hatujui. Si unaelewa shoga yangu? Na mimi nakwambia wewe kwa sababu najua unakaba. Ila kinachoendelea hivi, unajua kama Madam Maina ana mimba? Madam Maina ana mimba. Si unaelewa? Na kama unavyojua hapa kambini kwetu mtu hutaki kubeba mimba wala kuwa na magonjwa ya zinaa, lakini yeye ana mimba.
Na kutukataza kote kule, kama akapata mimba na magonjwa ya zinaa nayo, si ndio?
Yeah, inawezekana.
Wewe umejuaje?
Nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Anatoka ndani mkuku mkuku anaenda kutapika nje. Na akanipigia simu nisimwambie mtu yoyote. Nakwambia wewe kwa sababu najua wewe kidogo unakaba.
Mama.
Laiti angejua ni jinsi gani nilikuwa nahitaji niwe kiongozi humu ndani, wala asingeniamini kiasi hicho. Alichofanya ni kumpa silaha adui yake amfichie. Sasa huu ndo muda mwafaka.
Nitamuonyesha maana halisi ya kwa nini ngariba haogopi mkojo. Bosi, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Ni kuhusu hapa nyumbani. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kimya kimya, na hisi hata wewe bosi sidhani kama unavifahamu.
Mbona sikuelewi? Hebu nyoosha maelezo yako. Unataka kuniambia nini?
Nilitaka kukwambia kwamba Madam Maina ni mjamzito.
Wewe unahakika nacho unachoniambia?
Ndiyo, kwa sababu nilimshuhudia mimi mwenyewe akitoka ndani anatapika. Na akaniambia kabisa nisimwambie mtu yoyote kuwa yeye ni mjamzito.
Sawa basi. Mimi nashukuru sana kwa taarifa yako. Nitajua nini cha kufanya.
Sawa, lakini naomba usinitaje. Yaani kwa usinitaje kabisa, nimekufikishia kama bosi wangu, usinitaje.
Nimekuelewa.